When you lead the way, others follow. Camon 16 Premier, next level camera evolution. Tecno.
Mambo vipi? Mimi naitwa LATY, karibu kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, tunasherehekea kumbukizi ama kumbukumbu ya kuzaliwa msanii wa muziki nchini Tanzania. Wengi tunamfahamu kama NANDY, lakini jina ambalo liko kwenye passport yake anafahamika kama Fausta. Yes, NANDY ni miongoni mwa wasanii wa muziki nchini Tanzania. Anaitwa Fausta Charles maarufu kama NANDY huyu. Amezaliwa siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, na NANDY bwana ni miongoni mwa wasichana ambao amewahi pia kushiriki katika ile shindano la Tecno. Yeye ametokea huko pia, kipaji chake kilianza kuonekana huko, lakini vile vile yeye pia aliwahi kushiriki mashindano mengi sana ya kuimba. So leo nakukaribisha kwenye E-Trending kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na muziki wa Bongo, tasnia ya burudani nchini Tanzania. Lakini niseme asante sana kwa wewe ambaye unanitazama kupitia Rick Media upande wa Instagram pamoja na Facebook na Twitter ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube tunafahamika kama Rick Media. So hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri. Lakini vile vile niseme asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Tembelea maduka yao, lakini vile vile tembelea ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram kama lifeline_tz. Lakini vile vile niseme asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kuhakikisha kwamba sasa hivi natumia simu ya kijanja inaitwa Tecno Camon 16. Hii ni simu mpya ama ni toleo jipya kabisa kutokea Tecno, so unakuwa una enjoy kupata picha kali, lakini vile vile kuwa wa kwanza na kuwa wa kijanja zaidi kwa kuwa na simu bomba kutokea Tecno. Mimi naitwa LATY, kupitia Instagram naitwa kama LATTZ. So ukinifollow huko utaweza kufahamu vitu vingi zaidi kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kudondosha zile story zote kali kutokea ulimwenguni. As I told you before kwamba leo ni kumbukizi ya kuzaliwa msanii wa muziki NANDY, na miongoni mwa watu wake wa karibu kabisa, yes, tunamuitaga ubavu wake, anaitwa BILLNASS, ama unaweza kumuita William. Yes, BILLNASS ni miongoni mwa wasanii wa muziki nchini Tanzania ambaye sasa hivi pia ana goma lake ambalo amefanya na Jinako, lakini vile vile na Shetta inaitwa Tumeokoka, lakini vile vile ana ngoma yake inaitwa Deka. So BILLNASS pia ni brand ambassador wa Sembe Poa. Yes, so kupitia Instagram page yake bwana BILLNASS leo tarehe 9 mwezi wa 11 ameweka historia kwa mara ya kwanza toka aweke hadharani kuwa na mahusiano ya kimapenzi na NANDY. BILLNASS kashusha ujumbe mzito kwa mpenzi wake. Unajua ujumbe gani huo? Huu hapana kudondoshea. So BILLNASS kaandika hivi: leo nataka ujue jinsi ulivyo muhimu kwangu. Kwanza sikuwahi kujua kuwa ulimwengu wa mapenzi ni matamu hivi. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Napenda ulivyo, napenda uelewa, napenda ulivyo msikivu, unajua kujali, una subira, una fadhila na ukarimu. Nahisi kama nimependelewa sana kuwa na mwanamke mzuri sana, mwenye kila ninalohitaji. Nakupenda sana na kila liitwapo leo nazidi kukupenda zaidi. Heri ya mfanano ya kuzaliwa, mke wangu mtarajiwa, rafiki yangu, kipenzi changu, mama yangu. Mwenyezi Mungu akupe kila la heri na uhitaji wa moyo wako. Akaweka emoji za kushukuru na emoji za kopa na kisha kumtagi NANDY. Yes, na NANDY na BILLNASS wana goma jipya, ama NANDY kamshirikisha BILLNASS kwenye ngoma yake mpya inayoitwa Dumi, ambayo ngoma hiyo ya Dumi sasa hivi ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri. Ni ngoma ambayo ukizungumzia kwenye trending imewahi kushika trending nchi 7 tofauti tofauti, lakini ni ngoma yenye watazamaji wengi zaidi pia. Ukiweka orodha ya ngoma yenye watazamaji wengi sasa hivi, basi ngoma ya Dumi ya NANDY na BILLNASS huwezi kuacha kuhitaji. BILLNASS hakuishia hapo tu kumtakia heri mpenzi wake. BILLNASS akaweka kwenye posti nyingine inayofuatia akaandika ride or die, akaweka kopa. Leo tunazulula na bodaboda yetu daa nzima. Wewe unatamani tupite mitaa gani? Oh, so kama unafahamu kwamba Ride and Die ni moja ya mstari ambao ulikuwa unatajwa sana kwenye ngoma ya Bonnie and kuna ngoma fulani hivi alifanya Jay-Z na Beyonce ambayo iliwahi kufanywa pia mara ya kwanza na Tupac Shakur ya mtu na mpenzi wake. Inaitwa Bonnie na kitu kama kuna jina kidogo limenitoka hapo. So hii ni ngoma inayohusu wapenzi ambao wana fight wenyewe, wana hustle wenyewe, na mwisho wa siku wao wenyewe ndio wanapendana na mtu mwingine hawaingilii kwenye mapenzi yao. Na kukumbusha tena, mwaka 2018 ilikuwa ni tarehe ya kuzaliwa NANDY, ilikuwa tarehe 9, lakini tarehe 10 NANDY alifanya uzinduzi wa albamu yake ya kwanza ambayo iliitwa African Princess. Uzinduzi huo ulifanyika ndani ya Club Next Door Arena pale Masaki, na ulikuwa ni uzinduzi wa kwanza wa NANDY. Kumbuka NANDY pia alipataga kuwa mmoja ya wamiliki wa sabuni za NANDY Soap kutokea Grace and Products, lakini pia uzinduzi huo ulisindikizwa na wasanii wenzake kama vile Mwasiti, Lina Sanga, lakini vile vile BILLNASS alikuwepo kipindi hicho kama mshikaji wake, lakini pia alikuwepo mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye pia alikuwepo katika enjoyment hiyo. Pia walikuwepo wasanii wa Bongo Movie kama vile Kajala Masanja, alikuwepo Jacqueline Wolper, wote walikuwepo kwenye hiyo party, bila kumsahau Petimani wa Kuache alikuwepo, na vile vile pia alikuwepo Officialin, bila kusahau Shilole pia alikuwepo. Na Shilole pia bwana alipanda kwenye stage kuimba na NANDY. Nakumbuka pia Official Nai alikuwepo kwenye hiyo party, alikuwepo Auntie Ezekiel, alikuwepo mke wa kipindi hicho, namzungumzia mke wake na Petimani ambao sasa hivi wameachana. So ni zaidi ya miaka miwili sasa hivi ambapo NANDY aliachia albamu yake, lakini ni albamu ya kwanza ambayo NANDY ilimtambulisha katika ulimwengu wa muziki. Na albamu hiyo ya NANDY ilikuwa ina nyimbo tofauti tofauti kama vile Kivuruge, nyimbo nyingi sana. Ngoja nikutajie hapa orodha ya ngoma hizo kutoka kwenye album ya NANDY. Nakumbuka ndio ulikuwa uzinduzi wa kufunga mwaka kipindi hicho. So NANDY alikuwa anaingia anajitambulisha rasmi kwenye muziki, lakini vile vile NANDY alikuja kwa mapokezi tofauti. Alipokelewa ifuatavyo. Yaani alipokelewa kwa shamra shamra, aliingia pale like wanaitaga nini, malikia kama mwenyewe anavyojiita. So alikuwa na ngoma kupitia albamu yake African Princess. Kulikuwa kuna ngoma ya kwanza inaitwa Powerful, ya pili ilikuwa inaitwa Kongoro, ya tatu ilikuwa inaitwa Thamani, ngoma ya nne ilikuwa inaitwa Hazipo, ngoma ya tano Bado, ngoma ya sita ni Gande, ngoma ya saba Nyanyasa, ngoma ya nane Baikoko, ngoma ya tisa ilikuwa inaitwa Aibu, ngoma ya 10 inaitwa Kivuruge, ngoma ya 11 ilikuwa ni Nogeshe, ngoma ya 12 ilikuwa inaitwa One Day, ngoma ya 13 ilikuwa inaitwa Wasikudanganye. So albamu hiyo ilikuwa ina ngoma takriban kama 13 hivi, na ni moja ya albamu ambayo sasa hivi inapatikana, I mean, ililiziwa ama iliachiwa tarehe 9 Novemba, the same day na birthday yake. Ngoma hii, I mean, alirelease albamu yake, lakini alikuja kufanya uzinduzi tarehe 10 mwezi wa 11 pale Next Door Arena, na uzinduzi ulikuwa mkubwa sana. Na hii ilikuwa albamu yake ya kwanza na bado ni albamu yake ya kwanza, japo hivi karibuni katika mahojiano tuliyofanya naye alisema kwamba anakuja na vitu vingi sana. Mojawapo ni kama kuna album hivi ama EP, hakutaka kuweka wazi, lakini kuna ujio wa album ama EP kutoka kwa NANDY. So make sure unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini vile vile upande wa YouTube andika Rick Media ili uweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na tasnia yetu ya burudani nchini Tanzania. Asante kwa Tecno kwa Camon 16, ni simu mpya na ya kijanja, lakini kwa uuzaji wa laptop na kompyuta waone Lifeline Technology. Mimi naitwa LATY, lakini Instagram nafahamika kama Lati TZ. Ni follow huko ili uweze kufahamu mambo mengine mazuri kutokea kwangu, lakini vile vile kutoka kiwanda cha burudani nchini Tanzania.